Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tumekutana kwa taarifa zote matueni kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku pamoja na Rushaynah, Mwijaku pamoja na Rushaynah wamejikuta wanaanza kujibizana hapa kwenye Instagram kwake Rushaynah, baada ya kuwa ameposti video yeye akisherehekea siku yake ya kumbukumbu kuzaliwa akitimiza miaka 25, lakini Mwijaku akaja akamwambia baada ya kumuona Haji Manara yuko busy na mke wake, ameenda zake Dubai kula bata, unaamua kufanya vitu kwa makusudi ili kumtamanisha tu aliyekuwa mume wako. Yeye amefunga safari ameenda zake Dubai na mpenzi wake, lakini wewe unaanza kumwonea wivu, unaposti video kumuumiza tu Haji Manara huko aliko ili aanze kukutafuta tena. Manake anasema kwamba lengo lako ni kutaka kuvunja ndoa ya kwake Haji Manara pamoja na Zailisa. Unajua zile Mwijaku yeye huwa hanaga dogo, licha kuwa anadaiwa bilioni 5, lakini hataki kuelewa, anaendeleza utani wa hapa na pale. Yeye Mwijaku baada ya kuona hudada akaposti video Rushaynah, akaja akamwambia kwamba umemuona mmeo kaanza tua yake ya Dubai, unaanza kumvuruga sasa akose amani. Why? Why? Why Rushaynah? Rushaynah, Rushaynah, kwa nini unafanya hivyo? Baada ya kumuona mmeo ameanza safari, halafu wewe ndo unaanza kuposti ili kumvuruga tu akose amani huko aliko. Kwa nini lakini? Unakosea sana. Lakini Rushaynah akaja kujibu, akaja kumuuliza Mwijaku, Mwijaku, mume ndo nini? Sielewi Kiswahili. Neno mume ndo nini? Maana mimi sielewi Kiswahili. Kwa maana yake Rushaynah hataki kusikia neno mume, hataki kuelewa mume ni nani, mara nini ni nini. Yeye anachojua yuko single na mume ameshaachana naye toka mwaka jana. Kwa hiyo hana muda kabisa wa kuanza kuongelea mambo ya mume, mambo ya mke, mambo ya nini. Yeye anakuambia yuko single na anaenjoy kabisa maisha yake vizuri. So amwache. Kwa sababu Mwijaku ana mume kwani huyu au kielele? Kwa sababu Mwijaku mzee huyo amejinunulia tu halafu anashangaa zawadi yake mwenyewe. Wasikwamba mume ndo nini? Wasikwamba ranatullah. Wasema ila Mwijaku na mambo. Wewe unadaiwa bilioni 5 kabisa utakao ulipe, lakini utulie. Wasema Mwijaku kwa vyovyote atakavyo jishaua, njo kashaliwa na Haji Manara na sasa anaenjoy na mtoto mzuri Zailisa. Nasubiri blog. Mimi nimeandika nikiwa najua atani blog. Wasema kwa hiyo mtu asifurahie eti anajishaua. Tafuta hela dada, upunguze makasiriko. Roho mbaya na chuki kwa binadamu wenzio haijengi. Wasema we mpaka sasa hivi ushatumiwa na wangapi na ukaachwa? Kwani yeye kuachwa ndo mtu wa kwanza? Na yeye pia hakupenda aachwe, ila tu ilitokea kwa sababu alishindwa kumachi na mtu ambaye alikuwa akidate naye. Wasikumba yote kusaidiaje kwa mfano? Mmeo yupo tena, mmeo yupi tena huyo? Hatuna time naye mzungu, huyo mzungu poli hatuna muda naye tena, sisi tushamwacha. Wasema kwamba tena katumiwa na choka mbaya na kaachwa. Wewe unazungumzia nini? Mwacheni mtu aenjoy maisha. Yaani nishindwe kufurahia maisha kwa sababu eti nyie mnasema nini? Acheni upuzi wenu. Wasema kwamba kwani lazima ujibu wewe, utakuwa bado una maumivu. Rushaynah alikuwa anampenda sana Haji Manara, lakini sasa hivi bado hajaridhika kama kweli ameachwa. Eti haelewi Kiswahili ila ameandika Kiswahili. Wewe umetumiwa na wangapi na ukaachwa? Wasi kwamba amwe mnaelewa content, mnatutesa kuelewesha vipenzi jamani. Hapo aliposhangaa zawadi ni wapi na amefurahi kuingia miaka 25, ndo maana anaonekana kushangaa au kufurahia simu inaita halafu inaonyesha 25 ndo anapiga, maana yake anaingia miaka 25. Sawa, lakini sio mnaweza kusema kwamba eti anashangaa zawadi ya simu. Wasi kwamba ujinga ni ujinga mzigo. Kwa hiyo ulitaka akae kinyonge, angenyongea bado ungesema anamuwaza ex wake. Sasa hivi anafurahia maisha yake, mnasema bado anamuwaza ex wake. Jamani mwacheni.
Sasa kwamba Rushaynah, yani Mwijaku kamaanisha yule Mwarabu toleo la mwisho anajifanya anaenda Ujerumani. Sasa kwamba kaoshe kwanza dash dash yako ndo uje kucomment hapa. Wasema Mwijaku, we naye unakera. Na we Mwijaku acha kielele, anaume gani huyu? Amekwambia ana mume. Rushaynah sashaga achana na huyo mwanaume wenu na yuko zake single, ana enjoy maisha. Halafu mnamsema na mume wapi toka lini? Rushaynah, happy birthday dada yangu mzuri, kesho naenda kukuletea na michembe ushushie, si ndio? Wasema kwamba we nguruwe mjane, hebu nenda kaoshe dash dash. Wewe achana na kuchafulia peji ya mtu anayefurahia siku yake ya kuzaliwa. Wewe ni mpuzi. Yaani ulivyo na akili za kimaskini unamuona Manara ni bonge moja la mzungu tajiri kuliko Bill Gates. Ndio maana unahisi huyu dada akusherehekea kwake siku yake ya kuzaliwa, unahisi anarusha roho, anamrusha roho ndugu yenu. Tushaga mwacha kitambo sana, hatuna muda naye tena. Mwijaku tulia, sasa hivi ni masingo mama time. Mmoja wako zake Paris, mmoja anaenjoy birthday yake. Manara angoje siku ya wazungu. Yasa kwamba nimelia sana kwa kweli. Kumbe leo anasherehekea siku yake ya kumkumbu ya kuzaliwa. Hongera sana kwa kweli. Bwege huyo achana naye. Rushaynah achana na huyo ndugu yako, hana lolote la maana. Mwijaku hana chochote cha kukwambia, achana naye kabisa, tena kausha. Mambo ni moto kweli kweli, kama sio fire basi ni moto bwana. Na hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini asiyopita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea kengele unagusa mara moja. Maana hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa ambazo sisi kila wakati tunakuwa tunakusogezea. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo kila siku lazima tukuletee ewe mwanafamilia wa 2gether Online. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.